Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina Saidi.
Amina Saidi, mbona majina ya Amina mimi nawajua mimi. Amina wote wamechangamka. Wewe mbona umepoa?
Sio kwamba nimepoa. Muda wangu bado, ila kuna mwenzangu namsubiri, utaniona muda sio mrefu nachangamka.
Yaani mwenzako akija mnamshamsha. Ni kitu gani ambacho alichokopo nacho mwenzako akifika mkikutana lazima uchangamke?
Kwa sababu ni mwana Simba mwenzangu, alafu huwa tunapenda sana kupiga stori za Simba. Kwa hiyo lazima nikimuona lazima niwe na furaha naye kwanza.
Anaitwa nani?
Anaitwa Zubeda.
Sasa wewe Zubeda mchukulie kama mimi sasa ndo Zubeda. Tunapiga story sasa. Amina na Zubeda tumekutana. Tupige story. Simba anacheza leo na Mbeya City hapa. Mchezo wa mwisho ulikuwa tarehe 23 mwezi wa 11 2022 na matokeo ikawa sare ya goli 1. Leo mnakutana nao katika dimba la Benjamin Mkapa.
Leo tunakutana nao tena, lakini kwa leo lazima tuwapige.
Kwa nini lazima?
Kwa sababu najiamini kwenye timu yetu. Najiamini tuna viungo bora sana. Lazima tuwapige mbili.
2-0.
2-0.
Lakini kumbuka kwamba Tariki ndo alileta style mpya ile ya ushangiliaji baada ya kusawazisha lile goli.
Sawa, alileta hiyo nani mpya ya ushangiliaji, lakini sisi leo tunajiamini kwamba tutashinda goli 2-0.
Hizo 2-0 zinatoka kwa nani?
Moja atashinda Saido, la pili atashinda Sako.
Pape Ousmane Sakho na Saido Ntibazonkiza.
Yeah.
Mbona hao tuna Simba na watu wengi, kuna maingizo mapya yameingia katika dirisha dogo la usajili.
Kwa sasa siwezi nikawasemea undani wao kwa sababu wao sikuwaona wakati wana
Kina Baraka wao wafahamu eh? Sawa dogo.
Saido ndo ninayemjua mimi.
Sawa dogo mjue, ila Saido unamjua.
Saido namjua kwa sababu alishaicheza timu moja. Alishacheza Simba na timu gani ile sijui. Walicheza wakashinda sana. Kwa hiyo lazima nijiamini kwamba na hii hapa lazima atanigea ushindi.
Kwa nini lazima sasa?
Kwa sababu namwamini. Mimi namwamini Saido. Lazima atanipa ushindi.
Sasa Zubeda akija hapo utamwambiaje Zubeda? Maana ndio ushaojiwa na Mpenja.
Mimi Zubeda akija namwambia bwana mimi hapa nimeshahojiwa, nimeulizwa je tunashinda au hatushindi, nikamwambia namwambia kwamba tunashinda goli 2-0.
Unamsimulia.
Namsimulia kwamba hii game ni ya kwetu. Tunaondoka na ushindi.
Kwa Mbeya City kule huwaogopi.
Mimi simuogopi. Siogopi Mbeya City.
Mbeya City na wao wanasema wamejipanga kweli kweli yani.
Sawa, kila mtu anasemea upande wake, siwezi jua wao wamejipanga vipi, ila mimi naongelea upande wangu. Kwa upande wangu mimi niko vizuri.
Mwana Simba njoo bwana ungane na Amina hapa. Sogea kwa hapa. Mbona mnaangaliana? Au wewe subiri, wewe jezi umevaa tu au? Umevaa wewe mwana Simba umevaa jezi tu, njoo kwa huku bwana. Oh, unaogopa vipi? Amina, wewe vipi? Mbona kama anakuangusha? Mwana Simba kweli wewe?
Mimi mwana Simba OG.
Unaitwa nani?
Nyama inaitwa Michael.
Mbona umeshika kiuno kama uamini kinachokwenda kutokea huko dhidi ya Mbeya City?
Uhakika kabisa. Yaani mechi lazima tushinde kwa 100%.
Kwa nini lazima?
Kwa sababu watoto wadogo sana kama hawezi kutusumbua.
Watoto wadogo Mbeya City?
Mbeya City sana. Hata kwa siku ya mwisho ile walichomoa ile. Tuliwacha tu hapo kwa
Na style ya kushangilia mpya ikaja katika ligi kuu ya NBC.
ya kama kawa, si unajua.
Wanasema leo wanashangilia tena hapa afu wanaongeza nyingine.
Leo uhakika lazima leo afe 2 au 3 kwa sababu hii mechi tumepania sana kushinda.
Yaani mmepania kushinda.
Yaani mechi tumepania hii mechi.
Kwa nini mmepania sasa?
Kwa sababu watoto tukiwa wachache sana wanatuzoea, si unajua? Kwa hiyo maybe tuwape fundisho wajue timu wanaocheza nayo timu ni kubwa.
Umesema 2 au 3, hizo zinatoka kwa nani?
Hizo mechi kwanza kama hata piga fili Chama uhakika.
Kwa hiyo Moses Phiri leo pia anacheza hapa. Unajua kama aliumia eh? Kwa hiyo leo anacheza.
Leo uhakika atoka shapona kwa sababu hajaweza kusikia lazima akacheza. Lazima acheze, kuna Sako na pia kuna Chama pale. Kwa wachezaji wakubwa sana tunawaamini.
Na maingizo mapya unatamani nani leo acheze hapa?
Maagizo mapya.
Au hajui bado, hata majina yao hajashika. Kwa nani na nani mmewasajili dirisha dogo?
Dirisha dogo. Kwa bado mimi bana bado sijawanasa.
Yaani hujawanasa kabisa?
Bado sijawanasa.
Amina unajua? Dirisha dogo msaidie, wewe umewanasa? Sogea sasa kwa hapa. Dirisha dogo kuna nani na nani? Amina si tumeongea na umewataja vizuri, tumsaidie. Anasema yeye hajawanasa bado.
Niliyemshika mimi ni mmoja, Saido.
Peke yake. Wale wengine
Wale wengine bado sijaona kwa sababu hata kwenye kucheza sijawaona bado.
na nafasi zao.
Nafasi zao pia sizijui kwa kweli.
Basi sawa. Kaka njoo tumalize, lakini pia na wewe mwana Simba subiri hapo hapo, njoo kwa hapa. Mbona una aibu? Amina akasema wewe hujawanasa. Kwa hiyo hujui kama kuna maingizo mapya kwenye Simba pale. Hujui yani kama kuna wachezaji wapya wamesajiliwa.
Nimejua lakini japo bado sijawanasa kimajina zaidi. Yeah.
Unajua kusikia sawa dogo.
Ndio ni hiyo tu labda Saido Tibezo Kizando ambao namfahamu mimi.
Saido peke yake. Kwa hiyo Usawadogo, Ismail Sawadogo hujamsikia.
Bado sijamsikia. Yaani kwa mimi bado sijamfahamu.
Na Baleke pia bado.
Bado sijamfahamu. Ila hao bado tutakuja kuwajua kwa baadaye kwa sababu sasa najua bado ndio dirisha dogo nasajiliwa bado wageni.
Mohamed Musa.
Yaani sio bado hajajulikana kivile. Wanapoanza kucheza 1 2 3 ndio hapo tutakuwa zaidi.
Kwa hiyo utakuwa unaangalia zile 1 2 3 atakayopiga mwingi ndio utamjua kuanzia leo hapo.
Wengi tu wanaopiga mwingi, sio watakaopiga mwingi. Yaani wengi tu wanaopiga mwingi, lakini baada hapo ndio tutajulikana kwa baadaye.
Haya basi sawa. Yote kwa yote unawaambiaje Mbeya City?
Mbeya City wao wajipange na kama wanacheza wacheze kweli, lakini wakawa wakijua leo la uhakika si ushindi la uhakika. Yaani wakawa wakijua mechi wanapoteza na sisi lazima wapigike 2 au 3.
Wacha tuone. Kaka kwema?
Kwema, mambo salama.
Safi, mambo yanakwenda eh? Naona umefurahi bila shaka unajua hapa leo utakuwaje kuwaje hapa dhidi ya Mbeya City.
Mbeya City mara ya mwisho kwanza tuwakumbusha, Simba tulipo kwenye ligi tulimfunga mtu 7. Mbeya City kafungwa 6. Tumetoka Dubai, kuna pira Dubai. Kwa leo Mbeya City bana wajipange, watatusamee.
Lakini unakumbuka mara ya mwisho mlimaliza nao vipi?
Mbeya City yashapita hayo. Sisi tunaangalia mbali.
Unakumbuka?
Yashapita.
Ilikuwaje?
Yashapita.
Haya amepita vipi, ilikuwaje? Mimi nikumbushe, mimi sikuwepo. Nataka nijue.
Nimesahau mimi. Mimi nimesahau.
Umesahau eh? Basi sasa mimi nakukumbusha.
Naam.
Sare, afu ikapatikana staili mpya ya kushangilia katika ligi kuu ya NBC. Ile tariki ile.
Akule kwao. Okay. Tutailipa ile.
Mnailipa leo.
Ndio tutailipa.
Lakini mtani Yanga aliwalipia ile.
Sisi tutawalipa mara mbili yake. Yes.
Kwa goli ngapi?
Ndugu zao tuliwapiga 7 kwa wajipange.
Tanzania Prisons.
Yes. Wasipokuwa makini 10 zitafika.
10 hapa.
Mbeya City.
Kwa nini?
Tuna wachezaji wazuri.
10 ni nyingi sana jamani.
Hapana, tuna wachezaji wazuri wako kwenye form, tuna Chama na Saido, Sako. Yes, tuko vizuri.
Kwa hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi.
Sasa hizo 10 ndugu yangu zinatoka kwa nani? Maana umenitajia wachezaji watatu hapa.
Chama anatoa assist, Saido yuko pale anatoa assist, Kiombo yuko. Umeona Kiombo kule alichokifanya? Kwa wale CSKA Moscow wale. Atafanya shughuli leo nzito sana. Boko yuko moto. Sako yuko moto. Yes. Mbeya City watusubiri pale.
Kwa unaaminia.
100 kwa 100.
Ustazi vipi?
Dada Jeni.
Uko vizuri?
Safi, vipi hali?
Safi, mambo yanakwenda. Sasa mbona unakaa nyuma mwenzako?
Shwari kabisa. Kama kawaida tunashukuru Mungu.
Naona tinted kama kawaida yako yani. Unaziba jua au swaga hiyo?
Mapema tu, si unajua tena wewe mwenyewe.
Sasa hiyo swaga au jua?
Hii bwana mimi nishazoea, si ni jua, si ni swaga, lakini niseme kwamba ndo staili zangu yani, ndo staili zangu.
Yaani kutokelezea kupendeza. Alafu una funguo nyingi sana.
Tumetoka kama hivi. Funguo kama hivi, chombo kipo humu humu, nyumba mbili, nyumba tatu, hivyo tunavyoishi mjini.
Yaani zifunguo chombo, chombo iko wapi bwana nionyeshe, mbona kama unanijaza?
Sana Simba.
Kuna funguo tatu dada. Kuna ufunguo wa nyumba
Chombo hii hapa.
Tuone kwanza, tunaenda moja moja hapa
na ufunguo wa gari.
Umeona hii?
Wa gari.
Hii hapa ya gari. Alafu hii hapa hii ya nyumba ndogo, hii ya nyumba kubwa. Sio zinafanana hizo.
Nyumba ndogo kwa maana gani? Mbona mzee ukacheka?
Lazima acheke. Mimi Muislamu, si unamwona hata kakaangu Haji Manara bwana anaoa wanawake wanne wanne, watano watano. Kwa hiyo sisi Waislamu bwana si
Mwisho wa 4 bwana, tano tano wapi tena?
wapo, kwani ukihesabu ndoa kaka Haji sasa hivi ipo ngapi sasa hivi?
Acha bwana.
Kwa unaweza ukazidi, ni vile tu wewe mwenyewe unavyotaka, ila kisheria ni wanne. Tumekuja leo kumkanda mtu leo, kama tunavyosemaga kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, japo hiyo slogan tusiiweke kwenye ligi, tunawaonea. Kwenye mechi za ndani naona kwamba tunakuja tu kufanya kazi zetu ambazo ni za kila siku. Kama unavyoona kwamba tukikumbushana mara mwisho hapa tumeshinda goli 7, kwa hiyo leo ni mwendelezo tu wa kile ambacho tunaenda kukifanya.
Kwamba 7 zinazoongezeka na Mbeya City leo. 7 ilikuwa na Tanzania Prisons.
Tulipoishia ndipo tunapoanzia. Si wote wa Mbeya. Alafu mimi nilichopenda hata kwenye press conference ya jana iliyofanyika, kocha wao tu kakubali kwamba leo wanakuja kupunguza magoli.
Mkaharibu milioni 30 ya watu.
Obvious wanakuja tu kufungwa. Yaani wanajua ipo.
Kivipi?
Kufungwa kupo, kwa sababu kama yeye kocha mwenyewe anakuambia tunakuja kwa ajili ya kujizuia, ikibidi tusifungwe magoli mengi. Maana yake wanajua kwamba kinachokuja kuwakuta ni kitu gani.
Mbona nao wamesema wamejipanga bwana? Unawasingizia.
Sio kwamba nawasingizia, ila hata wenyewe wana hofu. Unajua Simba ni timu kubwa sana. Hivi tunaichukulia poa tu kwa sababu tunakuja hapa tunaona kina Inonga nani. Lakini timu hii ikitoka nje, wewe si unaona mwenyewe hata semaji ambaye alivyonawili na hata kule kapata mapokezi kama anavyoyapata akiwa anaenda mkoani. Kwa hata kule wanachama wa Simba pia wapo, kama unavyoona kwamba timu imeenda pre-season ya siku chache, imeenda kutengeneza comics, kwa sababu kama
Mechi ya kwanza mmepoteza, ya pili mmetoa sare. Habibu Kiombo huyo.
unajua, kwa sababu kocha kaenda kuangalia kwanza wachezaji, unajua wamekuja wachezaji, kaja kocha wakati timu ishaenda mapinduzi.
Yeye mwenyewe kastuka kidogo alivyoenda Mapinduzi, akaona namna gani vipi, kwa sababu mimi mwenyewe nikikupasiri nimepanda boti ile siku ya kwanza ya pili yake tu mimi nimepanda boti nikarudi zangu.
Msogea kwa huku kwanza.
Yes.
Siku ya pili ukapanda boti, haina shida.
Nikapanda zangu boti kwa sababu nikaona kabisa timu yetu ishatuangusha, kwa sababu viongozi wametupelekea timu ambayo ni dhaifu na wametuonyesha kwamba kweli ilikuwa ina upungufu sana, kwa sababu wametusajilia wachezaji ambao wamekuja kuziba maeneo. Unajua timu yetu ilikuwa ni inayoanza, ambayo inabaki benchi inakuwa ni yani haina consistency ya kuongezea wachezaji ambao wakiingia kwenye mechi kwamba waende kubadilisha nini matokeo. Ndio maana wametuletea mchezaji ambaye Saido ni mchezaji bora sana, hakuna ambaye ndo mwenye profaili kubwa kwa ligi ya ndani, yani hakuna anayebisha juu ya hilo. Saido
Saido Ntibazonkiza.
yule ni mwamba, alafu amethibitisha ubora wake. Mechi ya kwanza kascore goli 3, assist 1 na bado hajamaliza. Ina maana mechi ya leo anakuja kuonyesha kwamba siku ile bado alikuwa na uchovu uchovu, najua katoka zake Mwanza kaja moja kwa moja kaingia kwenye game. Kwa hiyo siku ya leo mimi nina uhakika kwamba tunakuja kuwafurahisha, wanakuja kutufurahisha wanasimba. Sitegemei kuona wanasimba wengi wakibaki nyumbani leo. Naona kwamba leo uwanja kidogo tuchukua angalau hata nusu, kwa sababu timu kwanza tunaimiss. Unazungumzia wiki mbili siku 18 tangu mara ya mwisho tarehe 31. Ilikuwa ni siku nyingi sana, kama mimi nisipoiona siku tatu na hii siku umo.
Kwa nini unaumwa? Wachezaji gani ambao usipowaona yani wewe unaumwa kabisa? Sogea kwa huko Stars. Vipi bana?
Unajua Simba Sports imetusajilia wachezaji wengi bora sana. Ndio maana inapokuja mchezaji hatuonyeshi, sisi hatuna doubt ya kumkataa mchezaji pale ambapo hatuonyeshi. Kwa mfano Okwa, Akban, tulikuwa tunaona kwamba viwango vyao kidogo vinatia mashaka kuchezea timu kama ya Simba. Simba ni timu kubwa sana. Unazungumzia timu ambayo inaangaliwa sasa hivi kwenye tetesi tetesi inaenda kushiriki Super Cup. Sasa Africa Super Cup. Sasa timu kubwa kama hii alafu unamleta mchezaji ambaye anarukaruka tu, anarukaruka tu, atakuwa tumuelewe.
Kwa hiyo Akpan na Okwa walikuwa wanarukaruka tu.
Sijamtaja mchezaji kwamba ni Akban au Okwa au nani.
Si umesema kwamba mlikuwa mnaona kama wanasuasua.
Wachezaji ambao walikuwa wanasuasua ni wengi na bado sio kwamba wametolewa wote. Wapo, ila huwezi kutengeneza timu kwa kuwatoa wachezaji wote ukaingiza, hapana. Huwezi kutengeneza timu namna hiyo. Na maana unapunguza wachezaji wawili watatu kwenye dirisha dogo, tunaenda kwenye dirisha la kiangazi watapungua hata wanne watano, wanatuongezea wawili wazuri wa zaidi. Unajua sasa tunachokifanya, bora uchukue wachezaji wachache kwa bajeti kubwa, lakini wale wachezaji wakaja kuleta improvement, kuliko unachukua wachezaji wale wa milioni 8, wachezaji wanne wanakuja kujaza timu tu, mwisho wa picha tunakuja kufeli kwenye mashindano. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hii timu ambayo imetengenezwa na kocha huyu ambaye nina matumaini naye makubwa na usajili tuliofanya kwenye dirisha hili dogo, tunaenda kufanya kitu sana kwenye ligi ya mabingwa. Kwa sababu mimi ndo ninakuangalia zaidi kuliko hapa.
Sawa, tuangalie sasa katika haya maingizo mapya katika dirisha dogo kama vile ambavyo tumekwisha kuzungumza hapo.
Ndio.
Majina umeyaona, profile yake kila mmoja alikuwa anazungumzia kwa namna ambavyo yeye anafahamu. Leo natamani kumuona nani hapa apate nafasi acheze ili naye tuanze sasa kuona ule udambu udambu wake.
Mimi bwana nilikuwa nina haja sana kumuona Baleke. Baleke ni mchezaji mzuri sana ambaye kwenye profile ya ligi ya Kongo ashai prove, na hata Mayele mwenyewe naamini anajua kweli kimesajiliwa kitu hapo kwenye ligi yetu.
Kama unataka kusemaje sasa Baleke na Mayele? Mayele ana magoli 15.
Ni kweli, na hata mwenyewe ashai kuchuana naye kwenye ligi ya Kongo na akapigwa chini, na anamfahamu vizuri. Yaani huyu ni Mbappe, ni zaidi ya Mbappe.
Baleke.
Anayekuja kuchukua kiatu cha kombe la dunia pale ambapo Messi yupo. Ndo kama hapa Bongo kwamba Baleke tuzungumze kwamba ndo Mbappe, alafu Mayele ndo Messi. Messi anaangaliwa kwamba ndo mchezaji ghali, ndo mchezaji mkubwa ambaye anaweza akafanya kitu chochote kwenye nini, kwenye mashindano. Mwisho wa picha wakachukua taji, lakini kiatu cha ufungaji bora kikaenda wapi? Ufaransa. Ndicho ambacho amekuja bwana Baleke kufanya. Hajachelewa, tuna mechi nahisi kama mechi 10 hivi 11. Ana 10, yes.
Mchezo wa leo zinabaki 10.
Ana uwezo wa kuonyesha kitu. Naamini leo hawezi kucheza kwa sababu kama ameingia labda aingie leo. Sina waka kwamba anaweza akacheza, ila hata akitusalimia tu litaweza likawa ni goli moja. Yaani hapo tayari ni goli.
Yaani asalimie tu goli moja ile.
Ni goli tayari moja linaandikwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni mchezaji ambaye tunampa matumaini sana. Huyu Sawadogo watu wanamwambia kwamba ni mchezaji ambaye kakaa nje kwa muda mrefu. Nikija kumwangalia Sawadogo ni mchezaji ambaye nimekuja kuangalia klipu zake tu baadhi, kwa sababu klipu nazo sio za kufuatisha. Ni mchezaji ambaye hapewi sana macho kuonekana kwamba kakaa nje kwa muda mrefu.
Lakini wapo wachezaji ambao wamekaa muda mrefu kuliko yeye. Ukija kumzungumzia hapa ndani kwetu Simon Msuva kakaa baada ya kutoka Difaa Jadida na Raja Casablanca, yes. Baada ya kutoka Raja amekaa kwa muda mrefu zaidi ya mwaka mzima pasipo na kucheza. Wydad Casablanca, yes, umesawazisha brother, kuna kusahau.
Kako vizuri.
Nipo vizuri. Kakaa muda mrefu sana pasipo na kucheza. Lakini angalia sasa hivi kaenda kwenye ligi ambayo inatazamwa pia kwa sababu ni ligi ambayo Ronaldo pia yupo. Lazima uzungumze hivyo, lakini bado anaonyesha umwamba wake kwamba yeye ni Simon Msuva. Kwa hiyo kama mchezaji ni mzuri, hawezi kukaa labda na hawezi kukaa bila kucheza. Kama mimi labda kazi yangu ni mpira, hawezi kunikuta nimekaa tu kisa sina timu. Atakuwa ana nini? Ana training na timu labda za vijana au nini, hawezi kukaa bila mazoezi. Kwa hiyo mimi naamini kama ni mchezaji mzuri hahitaji muda sana kuja kugundua kwamba ni mchezaji bora. Naamini atakuja kutusaidia na atakuja kuongeza kitu pale, kwa sababu tunaangalia kwamba sisi tuna shida na holding na defensive midfielder ambaye anakuja kusaidiana kina Mzamiru na Kanouté. Hii timu yetu si ishajitosheleza, kinachoongezeka sasa hivi ni yale mapengo madogo madogo. Ukizungumzia namba 6 pale, Sadio Kanouté ni mtu ambaye tunamkubali sana. Na hata game zetu nyingi watu hawajagundua tu. Sadio Kanouté asipokuwepo kwenye timu ndiyo mechi tunapoteza mechi. Nimefanya analysis hiyo kwamba tunapotezaga mechi kama Kanouté hayupo uwanjani. Kwa hiyo kama huyu akija kama hivi atakuja kutusaidia sana. Kwa hiyo wachezaji wote waliosajiliwa ni wote ni wamba na atakuja kuonyesha hapa, mimi naamini. Kwa hiyo tuishi humo, tuendelee kusupport timu kila siku, ndo neno letu. Timu ikifanya vibaya tuendelee kuisupport timu, itakuwa vizuri zaidi.
Kila la heri.
Haya, poa.
Bwana, leo wanyama wamekuja vizuri hapa, naona Mgunda wani. Alafu kapiga kitu fulani video kimeandikwa mnyama. Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanakwenda.
Mambo safi kabisa.
Mbona umepoa alafu umemgonga Mgunda wani?
Siwezi kupoa, nipoeje tena?
Wana Simba mpoi wala mboi.
Powi, tuko moto.
Unaitwa nani?
Naitwa Alex.
Alex, unatokea wapi?
Natokea Kigamboni Kibada hapo.
Baada hapo umekuja kutazama chama lako na kwenda kumenyana na Mbeya City.
Mbeya City. Tunataka tuwaonyeshe kazi. Sisi wenyewe.
Kwa nini muonyeshe kazi alafu nyinyi wenyewe?
Sisi ndio wenye nchi yetu wenyewe. Hao wengine wanaiga wanakuja kwa kutuigaiga tu, lakini wenyewe ndio wenye shughuli yetu.
Kwa nini Mgunda wani?
Mgundani ndio mwenyewe bwana.
Juma Ramadhani Mgunda hiyo.
Kwanza ni mzawa. Alafu pili boli analijua. Waje wazungu, waje nani, Mgunda ndo mwenyewe. Ndio maana Mgunda wani.
Sawa, niambie ambacho kinakwenda kutokea huku ukiangalia hali ya hewa hapa kwa Mkapa unavyoona mnaendelea kujitokeza kwenda kushuhudia mbungi mnyama katoka zake Dubai.
Anakula nyingi.
Anakuja kukutana hapa na Mbeya City.
Atakula nyingi. Yani kwanza atajilaumu kilichomfanya aje huku. Bora angefanya hata uzuru.
Yaani Mbeya City atajilaumu au?
Yani atakula nyingi humu leo. Bora angekula uzuru kwamba sina uzuru leo siji.
Yaani kama Mbeya City asingeleta timu hapa.
Yani asingeleta timu kabisa.
Kwa nini?
Shughuli anayo, maana pale mbele tunachotaka tukifanye ni kuonyesha kwanza kwamba sisi tupo na tuna shughuli yetu leo hapa. Watajilaumu kwamba walikuja kufanyaje hapa.
Nipe siri ya Mgunda tukiacha uzawa.
Mgunda anajua boli. Mgunda anajua boli. Mgunda anajua boli, sio kwa kubaitisha. Anajua boli kabisa, sio kubaitisha.
Tukiacha kujua boli, kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Juma Mgunda?
Juma Mgunda kwanza anajua kucheza kwa kuongea na wachezaji. Anajua kucheza na kuongea na wachezaji, anajua kuwapa hamasa wachezaji, anajua kuwapa nguvu kwamba wafanye kwa kujituma, kwa sababu ndio hivyo tena, wakianguka wao tu wameangusha Simba nzima au umma mzima ambao tunawategemea. Kwa hiyo ndio hiyo siri kubwa na ya Mgunda.
Imekutumia kiasi gani kutengeneza hii? Ili jina hapa Mgunda wani.
Hii hapa hii. Hii imekula kama 16,000 hivi.
16 kuandika Mgunda wani.
Mgunda wani huku na nyuma kote.
Kwa huku 16 huku 16 au yote jumla huku na huku 16.
Yote jumla huku na huku. Kwa 10,000 yani mno.
Alafu wala ukujali.
Sijajali kabisa kwa ajili ya Simba. Sijajali kabisa.
Kwa mfano sasa ikitokea unataka kuchapisha tena labda pengine jina la mchezaji, utaweka jina gani?
Hapa jina la mchezaji hapa ni Chama tu, hamna mwingine.
Kwa nini Chama?
Clatous Chama. Yes, ndo mpishi. Mpishi anapika, anawapa wengine wenzao wanakula. Wote wanapata assist, wanapata magoli, lakini mpishi mkubwa ndio yeye Chama.
Kwa unamkubali sana Chama.
Baya mno, namkubali mno.
Sasa leo Mbeya City hapa anakufa kama ngapi?
Hapa yani wastani tumewawekea 4, yani hizo 4 zinawatosha kwa wao.
Nne nyingi sana bwana.
Hapana, 4 yani sio kitu cha rahisi hivyo.
Wamejipanga.
Sio kitu cha rahisi hivyo.
Niambie hizo nne zinatoka kwa nani?
Hizo 4. Yani hapa mimi nakupa watu muhimu kwa Kwamba Kibu ana yake moja, Kibu Dennis ana yake moja.
Kibu Dennis huyo.
Unaona bwana, alafu atakuja huyu nani ana yake moja na
Nani huyo?
Bazonkiza sio Saido, sio Saido.
So Saido? Nani?
Huyu alofunga huko nani alofunga Kiombo, si Kiombo naye ana lake moja, alafu kumshona anakuja anamaliza saa kwa mawili.
Habibu Kiombo. Na lake. Hayo mawili sawa.
Anamaliza saa kwa, lakini mpishi mkubwa Chama.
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 Sawa, kila la heri. Bwana kwema?
Aseni kwema kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Wanakuita nani?
Wananiita Elisha.
Elisha.
Yeah.
Elisha unatokea wapi?
Mimi natokea Maswa. Maswa.
Maswa umetoka leo Simiyu au upo siku nyingi hapa?
Kwa hapa sasa hivi niko Ubungo.
Ubungo.
Yeah, niko Ubungo pale hivi napatikana hapa.
Nipa sababu ya wewe leo kuja hapa kwa Mkapa.
Yaani kwanza kitu ambacho kimenifanya nije kwa Mkapa ni kwa sababu ya chama langu kama inavyosomeka hapa. Simba ni chama langu.
Simba chama lako hilo.
Simba ni chama langu. Kwa hiyo kikubwa zaidi nimekuja kuangalia Simba ambayo ilienda kujinoa. Yaani huku ni kujinoa sasa, achana na huku kujinoa noa kwenye vichochoro chochoro, ni kujinoa kweli kweli, sehemu ambako ilikuwa imeweka kambi moja nzito sana ya kiuzito. Ukijaribu kuangalia kulikuwa na Mo Dewji ambaye ni kiongozi wa Simba, ni mtu mkubwa pale Simba, rais wa heshima. Kwa hiyo ilikuwa katika sehemu ambayo ilikuwa kwenye mazingira sahihi ya kuweza kujitengeneza vizuri kwa ajili ya kuja kukabiliana na hawa watoto wadogo wadogo, hasa kitu ambacho watoto wadogo ligi kuu ndio, lakini kilichotufanya Simba tuende kule Dubai sio kwa ajili ya watoto wadogo wadogo.
Watoto wadogo kivipi bwana, nao wanashiriki ligi kuu?
Maanake hawa tungeweza kwenda hata Buguruni pale, tungeweza kwenda hata Buza kule, tungeweza kwenda kujifua. Hasa mtu kama Mbeya City kweli uanze kwenda hadi Dubai? Hapana. Kulikuwa na watu wadogo ambao ungeweza sehemu ndogo ambao ungeweza kwenda ukaweza kujifua kwa ajili yao. Lakini sisi tumejikita sana sana kwa kina Mamelodi Sundowns, japo hatujapangiwa nao, tulikuwa tunawahitaji sana.
Nyinyi hao?
Ndio kuna kipi ambacho Simba tunakikosa tukiweza kucheza na Mamelodi Sundowns? Ni vitu vidogo sana. Mamelodi Sundowns amecheza na timu kama Orlando Pirates ambayo sisi tulitoka nayo, tulipiga hapa goli moja, Ben Bonus anasababisha penalty, lakini yeye alienda kupigwa goli 3 kwake na Orlando Pirates. Sasa ni kitu ambacho kikweli hakitutishi kama wana Simba, lakini zaidi ni kuangalia, manake kwenye mchezo huu wa leo
Dhidi ya Mbeya City.
Simba ina uhitaji zaidi kwa sababu tumefanya training kwa muda mrefu. Kocha amekuja, tumeenda naye. Yaani ile pale ni tempa tunaendelea kumtafutia Mbeya City. Tumeenda naye mpaka rais amempeleka Dubai. Amempeleka Dubai, alipofikisha Dubai, ametrain na team, kajaribu kuwajua wachezaji vizuri, lakini pamoja baada ya hapo kuna wachezaji wengine ambao wameongezeka. Wachezaji hawana stress, hawana magomvi magomvi na familia zao kama timu ambazo tunaziona hapa.
Ipi timu yenye ugomvi tena jamani? Wachezaji wenye ugomvi na familia.
Kuna timu hapo nyuma mgongoni hapo, kuna timu hapo ina huku nyuma huku Jangwani upafahamu?
Mgongoni wapi sasa? Jangwani kuna shida gani?
Kuna watu, kuna mtu kaokotwa airport pale anatembea kama vile katoka kununua mchicha mzee.
Unamaanisha kwa mtani?
Yaani huyo mimi siwezi kumjua vizuri, lakini wao wanamfahamu.
Acha bana, nani huyo?
Nikishamtaja hivyo wanamfahamu.
Fanyaje?
Si magomvi magomvi, mara familia, mara si imeenda wapi. Wao wanasema kaenda kifamilia, lakini yeye ukijaribu kufuatilia unaambiwa mara wao katoka kuna mara kuna masuala ya kipesa. Yaani shida ile ile iliyomuondoa Faisal inataka kuanza tena kuibuka.
Fei nani kakwambia kaondoka? Fei hajaondoka bana.
Fei sawa hajaondoka, lakini Fei unamuona mazoezini? Fei ni mtu ambaye ni wa kuwekwa benchi na watu kama kina Zawadi Mauya. Sio, manake hapo ni kitu moja kwa moja inaashiria kabisa kwamba nani Bernard Morrison ni mtu ambaye yani Bernard Morrison issue ni pesa, sio kingine.
Lakini unamkubali.
Mimi namkubali. Lakini katika mchezo wa leo, turudi katika mchezo wa leo, ni kwamba Simba tunaenda kufanya kitu kizuri. Kwa sababu kila mchezaji atataka aonyeshe, approve kile ambacho mwalimu ameweza kukielekeza mazoezini, lakini pia mwalimu alichoweza kumpatia. Kwa hiyo huu ni mchezo wa kwanza kwa mwalimu, lakini pia ni mchezo wa kwanza kwa wachezaji ambao watapewa nafasi ya kwanza kwenda kuanza kumprove kwamba mwalimu, mimi ndio niko vizuri. Wameanza wakiwa mazoezini, Kibu Dennis mpaka akapewa zawadi, ni kitu, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri, tutegemee mpira ambao utakwenda kuburudisha wana Simba wote na wapenda soka wote. Ukiacha wale ambao ni lialia, yani wanaopenda tu team, sio mpira. So ni mchezo mzuri ambao utaenda kutupa matokeo mazuri.
Wacha inyeshe tujue wapi.
Pana vuja.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.